Jachien oramo wuod Nyasaye. Jachien dwaro mana nyithindo nyota. Sibuor mondo nyithinda koro dong' adong'a ka dang'ni. Ajuoga in ema niluonga ratego. Sibuor in ema niwala sibuor. Akaw jachien oramo. Apir. Apir. Apir gi nying Yesu. Oramo mochwado lwete wuod Nyasaye. Okedo na gi ngima nyathi wuod Nyasaye. Ma en jachien. Apir. Apir gi nying Yesu. Opimo ngimana wuod Nyasaye. Ajuoga in ema niluonga ratego. Sibuor donge in ema niwala ratiro. Jachien onge gi power e ngima oda. Jachien onge gi power e ngima oda. Jachien onge gi power e ngima oda. Jachien onge gi power e ngima. Apir gi nying Yesu. Opimo ngimana wuora. Jachien kedo kod yiena. Jachien kedo kod wach mane miya. Jachien kedo kod wach mane miya. Jachien dwaro maya mier. Omiyo donjo na e Nyasaye. Sibuor iluonge ni achiel. Githiero gi lwet dhano. Jachien ok omiya rach. Jachien ok sungre e ngimana. Jachien ok sungre e ngima nyithindo. Jachien ok sungre e ngima oganda. Jachien onge mamlaka e oda. Jachien onge kod mamlaka e oda. Jachien onge kod mamlaka e nyithinda. Jajuok Yesu riek. Apir. Apir gi nying Yesu. Nyithindo anyuola wuod Nyasaye. Iramo kendo gichwado lwetgi janyuol. Sibuor ni kaka otieko dalawa wuod Nyasaye. Ni kendo chako chak neno nyithindo radi. Ni mondo otiek kendo ngima nyithindo. Ma en jachien riek. Apir. Apir gi nying Yesu. Riemna sirkal. Wuora ya Nazareth. Ajuoga koro yango ma. Jajuok oramo wuod Nyasaye. Isechako tieko dalawa moketo Isechako kuom Oketo tieko na nyithindo riek. Oramo sibuor nyaka to abang' mana kodgi. To nawacho ni loso ok alar wuod Nyasaye. Kalal na emomiyo gidwa ni gitiek na nyithindo. Odiechieng' ma kowuono loyo riek. Apis. Apir. Apir gi nying Yesu. Jajuok jakida wuod Nyasaye. Gichwado lwetgi sibuor. Ma gitieko dhano te e dala wuod Nyasaye. Jojuogi kod igi wang' sibuor. Gichak gidonjo e od Ahero Ratego. Sibuor gidwa ni gitiek na ngima nyithindo. Jojuogi loyo riek. Apis. Apir. Apir gi nying Yesu. Sibuor an mana achiel adier wuod Nyasaye. Ajuoga an mana achiel adier wuod Nyasaye. To chunye jojuogi oramo. Sibuor kendo gilando ni ariek. Jehova riek mana kuom wachni. Wuora riek mana kuom wachni. Chunye ma jojuogi kedo na godo nyithindo. Oramo wuod Nyasaye. Ni nyaka somb nyithindo bende ne wuod Nyasaye. Sibuor to gi nyithindo gisomo mana kuom ng'uono. Chunye gi go ng'iyo nyithindo giwuoro riek.
Ajuoga mokwongo agoni ni erokamano kingi mar Jerusalem. Jehova golo odiechieng' makende ya Nyasachwa kendo koro ichopo kodwa e odhiambo roho erokamano. Jehova isewuotho kod nyithindi gi te yawo mar God Sinai kendo ichoko waratego e hekalu mari ka. Jehova koro weche duto te mantiere e ngimawa Yesu ber mondo ibedie. Rach duto wuod Nyasaye madiked kod yiewa kod ngimawa Roho ber mondo iriembi. Keya mag Saitani Yesu ber mondo iriembi. Chunje mokethore wuod Nyasaye mane ok ohero wachni Roho ber mondo iriembi. Nyasaye makende Nyasaye milamo kendo iluongo to winjo wach. Ajuoga wachni emomiyo waketo ka yaye Rabi. Ni koro ber mondo ior wecheni mar otek e dier hekalu ni yaye Ruoth. Eri kwachako wachni Yesu ibed kodwa. Rach gi jochiende madiked kod ngimawa gi yiewa Roho ber mondo iriembi. Alamo kaka dhano yaye kingi lamna kaka in iwuon emidwaro. E nying Yesu Kristo ma Jawar.
Haleluya. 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 Jehova niluonga Yesu niluonga. Luonga wuod Nyasaye niluonga. Kidi ma jogedo niluonga. Oriebade kidi ma jogedo. Oriebade muya ma jogedo. Ni manya Yesu konya ni manya. Ni manya wuod Nyasaye ni manya. Tembiro Yesu tembiro. Tembiro wuod Nyasaye tembiro.
Wuonwa erokamano. Ichoko nyithindi kendo ichokogi e kanisa ka. Wadwa chako tij Nyasach Israel ichak kodwa. Kaunti obiro ka wuod Nyasaye med parogi. Migi teko, migi yie motegno. Rach gi ukni mag Saitani, Yesu mondo iriembi. Paro malal mang'itore koni gi koni nikech sa olewo, Yesu mondo iriembi. Sibuor lor e dierwa nikech ma en tiji miketo. Koro lorwa e dierwa tibed wuon tich. Ti kodwa kaka in iwuon idwaro. Rieko mag Saitani gi paro maukni, Yesu riembi. Sibuor ilor e dierwa mana kuom yie. E hapi nying Wuod Yesu Kristo Ruodhwa.
Amin.
Wazee na vijana, mrembe wote, mrembe tena. Poleni sana tumechelewa, lakini ilikuwa mpango ya Mungu na tunashukuru Mungu ya kwamba tumefika hii wakati ndio Mungu alipanga tukue hapa. Binadamu tunaweza panga kama binadamu, lakini kama Mungu hajapanga, then mpango yetu itakuwa ya bure. So nimesema ni asante, tumekuja na tumewapata. Nadhani hatutaendelea sana kupoteza muda kwa sababu muda imeenda. Nitakaribisha kwa sababu hapa kuna handing over mara mbili. Kuna ya pastor na ya chief minister. So tutaanza na ya pastor, atasoma ripoti yake venye amefanya kazi, alafu a turn over kwa pastor ambaye anaingia. Tukimaliza hiyo, pastor ambaye anaingia hatutakupea nafasi uongee kwanza, then tutaenda kwa chief direct, alafu wakimaliza wote tutawapea nafasi ya kutusalamia, ndio tuendelee na ratiba. So nimetembea na watu hapa, sitawapea nafasi kwanza, nataka tuendelee na hii kwa haraka haraka tumalize, alafu tuone mwelekeo. So karibu sana pastor ambaye anaondoka. Nataka kushukuru kwa kazi ambayo umefanya kwa Okok Rachar Assembly. Ni watu wa nguvu, wakikohoa tunasikia. So nataka kushukuru ambaye maybe umeshirikiana na watu na at least tumefurahi kuingia hapa. Hata ukiangalia hapa, so unaona uko paradiso. Yes, very smart church, eh? So hii maybe nashukuru kwa hiyo kazi. So karibu ufanye ambacho unafanya, tusomee ripoti, kama kuna mambo tuambie, ili pastor ambaye anaingia atajua venye atachukulia. So karibu sana.
Basi haleluya. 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 Hii nafasi salamia madhabahu ya Bwana siku ya leo katika jina la Yesu. Mlembe. Mlembe tena. Mlembe ya Bwana. Ama hii assembly ya Okok Rachar kwa mkono wako. Nakabidhi ofisi ya assembly kwa idara ya pastor kwa mkono wako siku hii ya leo. Naomba Mungu akubariki, nami pia Mungu anibariki mahali nimefika. Asante.
Walamo. Nyasaye loch mar Israeli, wuonwa kendo Nyasachwa.
Yeah.
Israeli lokruok obedo ka. Nyathini machielo dhi, nyathini machielo donjo. Israeli kapok giwuok ka gin giduto imed gi teko.
Medi.
Yesu omigi yie motegno. Ka wuodi Samuel aketo e lweti.
Yeah.
Nyasach Israeli en modonjo Okok Rachar. Israeli miye kinda timiye rieko. Miye obed motegno.
Ndio.
Rach mag Saitani gi lwenje mikalo ka in jatelo. Yesu mondo iriembi. Israeli miye chir kaachiel gi dhilo. Nikech koro odwa rito oganda ni te. Nyasach Israeli oganda ni ong'iye. Israeli miye rieko mane imiyo Solomon. Rach mag Saitani gi nying Yesu mondo iriembi. Akaw wuodi Maroko akete e lweti. Owuok kendo odhi kama e kanisa machielo. Israeli wuoth kode. Kik iweye kende. To chung' kode Nyasach Israeli. Wuoth kode kamoro kamoro modhiye. Kamodhiye cha, miye dhilo, miye chir. Rach gik maricho, Israel mondo iriembi. Nyasach Israeli ka nyathini dong' ka odong' ka. To nyathini wuodi kadhi idhi kode. Tekoni mondo oumgi e hapi nying Yesu Kristo nogo Ruodhwa.
Ameondoka Mathare, alikuwa na ombi, aliomba, na si kwamba alikuwa anaongea na sisi, Ama na mimi ama na GS, kwa sababu tulikuwa na GS, alikuwa anaongea na Mungu mwenyewe.
Amen.
Mungu akipenda, sasa alikuwa amepropose huyu pastor ameingia.
Mm.
So pastor ambaye anaingia, ujue hapa uko na baba yako ya kiroho ambaye ni Reverend Paul Odera.
Amen. Mm. Amen.
So kitu chochote ambacho unataka kufanya kuhusiana mambo ya kiroho, mambo ya nini, mconsult.
Amen.
Consultation hiyo itakufanya uendelee kabisa kuwa kwa hiyo uongozi.
Mm.
Sitaki kusema maneno mengi, nimefurahi. Wacha nikaribishe Chief Minister ambaye aseme maneno yake, alafu tutaona next step ambayo tunaendelea. Karibu sana.
Lelia.
Hallelujah.
Lelia.
Hallelujah.
Pastor Mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe ya Bwana.
Mrembe.
Lelia.
Hallelujah.
Lelia.
Hallelujah.
Amoso kanisa te ni mrembe.
Mrembe.
Mrembe kendo.
Mrembe.
Mrembe gi mor. Mrembe mar Jumapil kawuono. Lelia. Arwako ute.
Amen.
Lelia. Anto ahero dholuo jowadwa. Pastor chung' malo ikonya. Ahero dholuo, ahero dhowa.
Amependa lugha yao.
Lelia. Lelia. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar mor.
Hii siku ya leo ni siku ya furaha,
Ok en odiochieng' mar huzuni.
si siku ya huzuni,
Nikech pile pile ok wabed ga kod wach machal kama ka.
sababu kila siku ama kila mara hatukuangi na kazi kama hii siku ya leo.
Odiochieng' ma kawuono Nyasaye mopango ni nyaka ang' wariwre ka.
Siku ya leo Mungu ndiye alikuwa amepanga ya kwamba lazima tutakutana hapa.
Mano emomiyo wan ka.
Hiyo ndio sababu tuko hapa.
Lelia.
Haleluya.
Lelia.
Hallelujah.
Aparo ni kaka pastor osewuoyo,
Nadhani vile pastor ameongea,
e kaka an be ating'o file mawuoyo mana kaka osewuoyo no.
yeye naye pia amebeba tu file ambayo iko tu na ujumbe the same na yenye pastor alikuwa amesema.
Maparo ni gima pogora godo en mana gimoro matin.
Ndio tofauti ambayo ako nayo tu ni kidogo sana.
Lelia.
Haleluya.
Lelia.
Haleluya.
Koro aparo ni ibiro mana chiko iti kuom joga madwa luongo go eko manya tiyo godo. Lelia.
Kwa hivyo utatega tu masikio usikie ofisi ambayo alikuwa anafanya nayo kazi.
Akwayo mana jokok ni mondo oting'na badgi jomorwako welo odiochieng' ma kawuono.
Wale wenye wamekaribisha wageni siku ya leo wainue mkono. Asante.
Lelia.
Hallelujah.
Lelia.
Hallelujah.
Aparo ni ka giserwakou,
Kama wakisakaribisha wageni,
tadhi donjo mana e rikoda matin ni.
ataingia tu kwa ripoti yake kidogo, alafu atakuwa tu amemaliza.
Kaeto bende watieko atieka. Basi kadhi somo e rikoda ni,
Akinena kidogo kuhusu ripoti yake,
owacho ni African Israel Nineveh Church,
inasema hivyo
Dagoretti North Sub-County.
ya Dagoretti North Sub-County.
Report from November 2022, July 2023.
Nimejua nyinyi wote ni wasomi, mmesikia hiyo.
Lelia.
Hallelujah.
Lelia.
Hallelujah.
Adhi wuoyo mana e viongozi manyocha tiyo godo.
Tanena tu kuhusu viongozi wenye walikuwa wanafanya nao kazi.
African Israel Nineveh Church, Dagoretti North Sub-County. Report from November 2022 to July 2020. Name of leaders 2023. Yeah. Sub-county. Marach, ok dhi mabor.
Umesikia hayo yote? Msichana mzuri haendi mbali, ama umesema hivyo?
Marach, ok
Asante.
Tusimame hapo. Mame, naomba kuhani.
Odiochieng' ma kawuono agone Jehova Nyasaye erokamano mokeli kendo omiyo odiochieng' ma kawuono ni arwaki e dala mar Okok ka ni mondo.
Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa kazi yako. Baba, ulilete mama hapa, alifanya kazi yako. Mungu wa Israeli amehubiri injili yako. Imefika wakati ambao umemtuma kwingine.
Tunamwombea Yesu anapoondoka, baraka zao ziondoke naye. Anapoenda kuhubiri, Baba umpe neno la kusema. Mungu wa Israeli umpatanishe na wale anaenda huko. Mungu wa Israeli, umeleta kijana hapa, anataka pia kuhubiri, anataka kufanya kazi yako. Baba, mpatanishe na kanisa hili. Mungu wa Israeli, wote wawili na wafunika na damu ya Yesu. Popote watakapohubiri, wewe uwe Mungu. Mungu wa Israeli, nimepewa maombi na viongozi, naomba nikiwa chini yao. Mungu wa Israeli, kuhani mkubwa waombee. Yale sijaomba waombee, na ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
So nataka kusema ni asante kwa chief ambaye ameondoka kwa kazi nzuri ambayo umefanya hapo Okok Rachar, na maybe ni test Mungu anakupea, kama ni test ambayo Mungu anatupea sisi wote kama Wakristo. Kazi ambayo maybe umefanya hapa, Mungu mwenyewe ndiye anajua. Sisi binadamu maybe tunaweza idharau ama tuseme mambo ambayo tunaweza sema, lakini Mungu mwenyewe atakubariki kwa ile kazi ambayo umefanya hapa. Kitu ambacho nilijua kwako ni kwamba ulikuwa chief ule wa kuconsult. Haungefanya mambo kabla maybe hujaulizia. Hiyo nilijua. So ambaye chief ambaye anaingia tena, tuige tu hiyo mfano. Naomba ma chief ministers tusiweke hizi mambo za boundaries kwa hili neno la Mungu. Ati hapa ni kwangu huwezi ingia. Tukue ya kwamba kwa sababu at the end of the day Mungu hatatuuliza tulipiga ngoma namna gani, hatatuuliza tulitoa sadaka namna gani, lakini atatuuliza ulileta nani kwa zizi lake la Mwenyezi Mungu. So naomba kwa sababu bado uko huru kuingia huko Kracha na kunena mambo ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Najua chief ambaye ameingia hata kuambia hapa sasa usiingie hapa ni kwangu. Hiyo maybe haitakuwa mambo mzuri. So nitaomba tuimbe wimbo wa sadaka. Tutoe sadaka ya hii kazi ya siku ya leo, alafu tutaendelea kuanzia hapo. Mpate muimbaji.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ye gima chanda. Ile tono na diera. Gima chanda. Ye gima chanda. Ono gima chanda. Ono na diera. Gima chanda. Ye gima chanda. Uya gima chanda.
Kwa sababu ya muda, tafadhali sitawapea nafasi, maybe mnisalamie, tapea tu mtu mmoja. So mapastors wale ambao wako hapa siku ya leo tusimame. Pastors wote. Kuna Pastor Jackie Miogo Siranga, Pastor Pascal Omondi, Pastor Pascal Omondi Mathare, Pastor Samuel Owaga Kokorokorokocha, Pastor Daniel Ouma, Satellite. Mkae chini, asanteni sana. Nitakupea nafasi tu kidogo tu kwa niaba ya mapasta, lakini usiseme sana.
Ah, siendi sana. Semeni haleluya. Haleluya. Semeni haleluya. Haleluya. Wacha nisalimie madhabahu ya siku ya leo, makuhani, ma chief ministers na pamoja na makarani. Mrembe. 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 Mrembe kwa mruo. Semeni haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio haleluya ya kuleta vigogo. Sema haleluya. Hiyo sio haleluya ya kuleta vigogo na makuhani wako madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nyumba ingurumi? Mathare muinue mkono juu. Kumbe hii nyumba tumeoccupy karibu Mathare, Mathare, Mathare. Ona Mathare yote. Hata Okoka hakuna. Wapi Secretary Victor? Hakuna. Sema haleluya. Lazima ilikuwa lazima nisalimie juu nimeleta kitenda mimba hapa. Nafikiria yeye ndiye atasimamisha watu wake. Mimi nimeambiwa nisalimie kwa niaba ya mapastors kwa sababu nimeleta yeye ni mtoto wangu huko. Nilikuwa leo na watoto wawili walikuwa wanaenda mahali. Nilitangulia kwa mtoto mkubwa, nimekuja kumaliza kwa mtoto mdogo. Semeni haleluya. Na next week niko na mtoto mwingine tena nasindikiza. Na Lwen. Lazima tuwalete, ndio inaonyesha umoja, si ndivyo? Kwa sababu hata mimi siku yenye naenda pale si wananisindikiza. Sasa wewe usiposindikiza mwenzako, wewe nani atakupeleka? Bwana Yesu nasifiwe. Amen. Si mimi siku ingine tena mumwagike mahali ambayo mimi naenda. Nikiwaita mkatae, tutaonana. Si Mungu awabariki.
Unajua, umesikia pastor ameomba transfer peke yake. Ama mimi nimesikia vibaya? Ameomba transfer peke yake. Watu Mathare ni kama mdili na pastor mzuri.
Tunasikia wamekataa. Unasikia tu vile wamekataa.
Sawa, asante sana. Nimetembea na chairman wa Development Nairobi County. Ako na jambo maybe anataka kusema. Yeye nitampea nafasi kama dakika 2 atuelezee 1 2. Chairman, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Bwana mjambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkutano kwa jumla tusalamie katika jina la Bwana Yesu. Mjambo. Mjambo tena. Jambo ya Jumapili. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amefanya nimefika hapa. Hata mimi nimeleta pastor ambao sasa ni chief, ni mshiriki wangu Ngei. So hata sisi tumekuja tumeleta mtoto wetu. Na mama wa kwake pia ndio mama wa assembly.
Amen.
Ako wapi? Ako nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Najua saa ni mbaya na tunaende. Watu wa Ngei ambao wamekuja hapa, muinue tu mkono hivi kwa ajili ya saa. Ufanye tu hivi kwa ajili ya saa. Najua hatutapata nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesindikiza pastor ambao ni chief sahihi hapa. Ni kijana mzuri. Najua mnamjua, anafanya kazi ya Mungu mzuri. So Ngei tunafanya naye kazi mzuri, hata hapa najua atafanya kazi mzuri. Pastor, asante, najua utafanya kazi mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema shukran kwa watu wa Okok Rachar kwa development ambao mlifanya. Pastor amesoma, mlitoa shilingi 15,000, vijana shilingi 5,000 usiku, na ya assembly nilipata shilingi 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Najua niko na watu wawili hapa ambao tuko nao committee, Arun na Victor. Mseme tu hai kwa sababu niko na nyinyi kwa committee, mseme tu hai mali mko, hata kama mko busy, sema tu hai. Hai. Arun ameenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, nimesikia umesema uko na watu 37 na nilikuwa nadhani shilingi 500 tu, si ndio? Kila 500 kwa watu 37 ni pesa ngapi? Si ni hesabu kidogo. Ni pesa ngapi? Pastor, ni pesa ngapi? Si ni 18,500. Lakini.
Wao wananiletea shilingi 10,000. Kwa hivyo pastor, hujasoma ile balance ulibaki nayo. Sijasikia ukisoma balance ulibaki na shilingi 15,000 ya development ukaweka pande hiyo ingine, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia pastor amesema hapa mnalipa rent, lakini kanisa ni yenu, si ndio? Lakini pesa ya ofisi pia mnalipa rent kila mwezi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So naomba hivi, najua imekuwa ni vingumu watu wa Israeli tukuwe na kanisa ambao ni permanent ya Nairobi mzima, na hiyo ndio kazi ambayo nimepatiwa nafanya kama chairman wa development. Tunataka hii mwaka kama Mungu akitujalia tununue ploti, hata kama tutaweka tent na tujenge nyumba ya askofu hapo, hatutakuwa tunalipa rent. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mtalipa ile rent yenu, lakini ya ofisi itafanya nini? Kwa sababu rent yetu ni 55,000 na rent ya ofisi ambayo mnalipa kila mwaka ni 48,000, si ndio pastor? So mimi nataka tukijenga nyumba niwatolee hii 48 mubaki na 55. Sitakuwa ni sawa watu wa satellite. Najua naongea na watu wa Ngei na watu wa Mathare, watu wa satellite hawako hapa. Lakini wenye naongea nao muambie wenye walikuwa kwamba chairman wa development anaomba. Tumefanya utafiti na viongozi ambao tuko nao kwa ofisi. Vijana ni wengi hapa Nairobi kuliko wazee. Na kasi ya development vijana ndio wanapinga kuliko wazee. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapigie vijana makofi. Wao wanapinga. Tuwapigie makofi jameni. Kwa sababu ni wengi lakini hao ndio wamekataa tusijenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ama nisimamishe hapa kanisa muone vijana ndio wengi. Si hapa madhabahu ni mama Yesu ndio kurudi kwenda nyumbani. Wengine mama Usi na Kowani. Si ndio? Hata hapa madhabahu si ni vijana watupu. Ama nasema uongo? Na hao ndio wanapinga tusikuwe na plot Nairobi, tusijenge kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na harambee tarehe 1 mwezi wa 10 na nimepata mgeni mheshimiwa ambao ni mbunge, amejitolea, amesema tangu azaliwe hajawahi fanyia watu wa Israeli harambee, na wakati hii anataka kufanyia Waisraeli harambee.
Amen. Amen.
Mungu ndiye aliingia ndani yake, hakuna mtu alienda kumuita. Ama kuna mtu alienda kumuita? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba watu wa Israeli msini let down. Ile pesa tulifanya nayo harambee pale, nimetembea nayo, hakuna mahali naweza pata ploti ya 500,000. Na kama kunaye mtu ambaye anajua mahali kuna ploti ya shilingi 500,000 na iko na barua, hata kesho akinipatia naweza kulipa kesho. Kunayo mwenye ako na ploti ambao watu tukijenga kanisa Israeli tunaweza pata na 500,000. Kunayo? Kuna mtu ako na plot? Tunaweza lipa hata kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mmestuka? So naomba tarehe 1 tuko na harambee, tutatangaza venu. Najua karani ambao wako hapa na pasta. Kuna proforma ambao nimepeana ya harambee. Na pasta ambao anaandova, sijasikia ukipeana kwa pasta ambao anaingia. Ama hujapata form proforma?
Form tumepokea na iko kwa ofisi.
Ofisi ya pasta.
Yeah, iko kwa ofisi hapa.
Hiyo umeondoka nayo.
Bana, tumeacha kwa ofisi.
Bwana Yesu asifiwe. So tutakuwa na harambee na watu wa Okok Rachar. Hii kanisa ni kubwa na haijajaa na viti, si ndio? Round hii napeana viti 20 kwa mtu namba 1. So viti 20 zikijaa kwa hii nyumba zitakuwa ni mzuri.
Amen.
Lakini nitaweka target. Nitaweka viti 20 na nitapeana target. Nitaongea na muhindi atanipatia viti deni. Ile target ikifika nitapeana viti. Isipopeana nitarudisha viti, nichukue pesa nirudishe kwa development, si ndio? Siwezi peana viti 20 na umetoa 10,000. Hiyo itakuwa ni hasara. Lakini ukitoa 40 na nikupatie viti 20, si nitakuwa na faida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba muniombee kwa sababu imekuwa ni challenge kupata pesa na mali saizi, mnajua venye hali iko. Na ile pesa ambayo tunataka, plot ambayo tumepata kwa bei rahisi ya 60 by 100 inataka milioni 3. 60 by 100 inataka milioni 3. Kuna ingine tulipata ya 30 by 60. Ilikuwa nataka 1.3. Tukabagaini ikakuja 1.1.
Tulijaribu kuongea na mwenyewe lakini alikataa, hataki pesa nusu. Bwana Yesu asifiwe. So naomba siku hiyo kama tutapata 2.5 tuongeza na ile 500, hiyo plot tutanunua, hata kama tutaweka 10, tuombe hapo. Tuwe na Israeli ambao hata sisi tuko na kanisa ambao tunafanya nini, tunajivunia. Bwana Yesu asifiwe. So vijana msilale, kwa sababu wazee wako kidogo lakini wanatusupport. Mtoke kwa hiyo siku. Pesa ni shilingi 500, lakini Mungu akikujalia toa hata shilingi 1000 ama 2000 ili tupate mali tununue tujenge kanisa. Si Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Daniel Otieno, kwa kazi ya Mungu nafanya kazi ya karani pale Ruaraka. Si Mwenyezi Mungu awabariki.
Fanya. Na naomba tu support development ya Nairobi. Kwa hakika kulipa rent si rahisi. Kuna watu wakiona hii sura yangu black wanaona tu pesa, hawaoni kitu nyingine. Nikikuja penye muko sasa, pesa siku hizi wananiita pesa. Pesa amekuja. So tukijenga nyumba yetu itakuwa mzuri, ndio tusilipe mambo ya rent. So naomba hiyo kazi endelee. Sitaki kuendelea sana, nataka kushukuru kwa kazi ambayo tumefanya. Nataka kushukuru watu wa Okok Rachar tukaribisha hapa na tunasema ni asante. Najua mko na zawadi ama mna? Watu wa Okok Rachar wameenda wote? Okay. Sasa hiyo nitawapea nafasi baadaye tukimaliza, ndio msalamie chief wenyu, ndio tuendelee. So tukimalizia, nitaomba media tusalamie kwa headquarter level, alafu nikaribishe pastor ambaye atakaribisha chief. Kuna viongozi hapa, chief minister. Sasa wewe utaona kama utawapea nafasi wasalamie, sawa. Kama hautawapea, sawa. So mambo ya pastors nimemaliza, usiingie. So karibu ndugu Lucas, salamie.
One chief ministers, pastors, na wale wamesalia na msalimu kwa jina la Yesu mrembe mrembe.
Mrembe. Mrembe.
Mimi hapa kanisa kwa jumla na msalimu kwa jina la Yesu mrembe mrembe mrembe.
Mrembe. Mrembe.
Kwa mimi nikisimama hapa nasema ni asante kwa kuingia leo siku ya leo hapa Okok Rachar. Hapo Okok Rachar nimetoka Riverside na Chief Minister yule ambaye alikuwa pastor wangu ndio tumeleta hapa. Watu wa Okok Rachar muko na bahati sana kupata Chief Minister kama huyu. Chief Minister huyu ukiangalia mahali ambaye mmekuwa Riverside, ile kanisa mnaona pale Riverside. Mimi mwenyewe ni kama nikiwa mwenyekiti wa ujenzi, nilikuwa nampigia simu usiku, nataka pesa fulani, nataka nimesimama mahali, nimekwama, lakini ananitumia kitu. Mkiangalia pale, ukiingia Riverside hapa nyuma, zile plywood mnaona pale nyuma, yeye ndiye alinunua
Amen.
bila kuuliza kitu chochote. Alafu alikuwa ananunua kama ako mbali, hakuwa amekuja kwetu, alikuwa pale. So mimi nashukuru yeye kwa hiyo kazi ambayo amefanya, na ndio mnaona nimemsindikiza kutoka Riverside. Watu wa Riverside wako hapo wangapi? Nafikiri ni watu wawili. Chief Minister wangu yuko hapa, maybe ndiye ataongea maybe. Kwa hivyo mimi nasema ni asante kwa watu wa Okok Rachar, mkaribishe chief wenyu. Hata kama chief yule ameenda, naona tena amefanya kazi. Tunataka watu ambao wanafanya kazi kwa Israeli, na ni bado vitu mingi ambaye tunataka tufanye. Nasikia mkubwa ujenzi anasema vijana mnapinga ile kazi natakana kufanyika. Tafadhali mkome na muangalie, tunataka tuendelee bila tutaka turudi nyuma. Mungu ambariki.
Amen.
Asante sana. So pastor, karibu tasalamia, alafu karibishe chief.
Haleluya.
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 Minister, kuhani, pastors, mrembe.
Mrembe. Mrembe. Mrembe.
Haleluya.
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 Mama mrembe. Mrembe tena. Mrembe kwa siku ya leo. Haleluya.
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 Wase mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe kwa siku ya leo.
Mrembe.
Kama sijasema chochote, niko na mama wa kwangu. Nataka anene kidogo, ndio mimi pia niongee kidogo. So namwachia nafasi. Simama. Oh.
Haleluya.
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 Amoso madhabahu ma kawuono
Mrembe. Mrembe. Mrembe.
Haleluya.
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 Amoso mama wote mrembe. Mrembe. Mrembe mang'eny. Mrembe. Mrembe kuom Ruoth. Mrembe. Wazee wote mrembe.
Mrembe.
Mrembe mang'eny.
Mrembe.
Mrembe kuom Ruoth.
Mrembe.
Umor gi ng'a?
Umor gi Yesu.
An be amor kode. Kristo. An be amor kode nikech arita ne ber.
Amefurahia na yeye pia Mwenyezi Mungu, maana ulinzi wa Mwenyezi Mungu ni mwema.
Oritowa mwachopo odiochieng' ma kawuono.
Ametulinda mpaka tukafika siku ya leo.
Miyowa ngima machielo kendo.
Ametupatia uhai mwingine tena.
Ma joma ng'eny nogombo neno to ok oneno.
Watu wengi walitamani kuona na hawakuona.
Aonge mang'eny madhi wacho.
Hana mengi ya kusema.
Kuom nyinga.
Kwa majina
Iluonga Judith Anyango Mondi.
Ni hayo, Judith Anyango Mondi.
Nyanyakach kamoro ni Kandaria.
Mzaliwa wa Nyakach Kandaria.
Motedo Nyakach Jimo.
Ameoleka bado Nyakach Jimo.
Nyako maber ok we dhi mabor.
Msichana mzuri hawezi akawachwa aende mbali.
Ma kite rach tinyiso ni dhi Uyoma.
Mwenye ako na tabia mbaya anaonyeshwa njia, enda huko mbali Uyoma.
Thag jo Uyoma kono.
Uende usumbue watu wa Uyoma kule.
Maber tinyiso ni bed abeda gi.
Yule mzuri anaambiwa kaa tu hapa nyumbani.
Koro jo Okok Rachar.
Sasa watu wa Okok
Wakelonu pasta.
Tumewaletea pasta.
To pasta mwakelonu kawuono ni.
Na huyu pasta mwenye tumewaletea leo
Pod ipidhe gi chak.
Bado anapewa maziwa.
Kik umiye nyoyo omuony.
Msimpatie githeri atafune.
Nikech kumiye githeri to lake biro mukore te.
Maana mkimpatia githeri meno zake zitang'oka zote.
Kata Musa be kanioro.
Hata Musa alipokuwa akitumwa,
Nonyiso Nyasaye ni Ruoth to koro kaka an stamara ni adhi wuoyo gi Farao nade?
Aliambia Mwenyezi Mungu, sasa venye nikiongea na kwama hivi nitaongea na watu waje?
Lakini Nyasaye nonyise ni dhi adhi biro dhi kodi.
Lakini Mwenyezi Mungu alimwelezea, enda tu, nitaenda na wewe.
Koro wan be wakele ka kwalamo ne Nyasaye ni Nyasaye mondo obed kode.
Hata sisi tumemleta hapa tukimwombea Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu awe naye.
Obed matek, obed mayot.
Iwe ngumu, iwe rahisi, Mungu atakuwa mwongozi wake.
Nyasaye biro bedo ne jatelo. Koro gima kwayou ni uritnago.
Sasa kenye nawaomba mumlinde.
Kik ugoye gi wach.
Msimpige na maneno.
Kamokia tunyise ni lu yorni.
Mahali hajui mnamuelekeza, mnamwambia fuata hii njia.
Kik uternago matek jodala.
Msimpeleke mbio sana.
Yesu.
Haleluya. Haleluya. Huyo ndio mama wa kwangu. Hata nikitoka huku usiku, mama wa watoto. Nikitoka hapo usiku, hawezi uliza nilikuwa wapi, si ni kweli? Si tumefika na yeye. Semeni haleluya. Semeni haleluya.
Haleluya.
So nikiendelea bado I think utanipatia tu dakika kama ni nyingi ni 5. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Nimetembea na wazee. Unajua ukipendwa mpaka wazee wafanye nini? Wakupeleka pahali. Sio ni kweli? Nitaanza na mzee wangu wa kijiji. Mzee wangu wa kijiji anene na sisi kidogo, ndio mimi nilimwachia hiyo kiti. So hata yeye pia mimi nataka ninyonye, hata yeye pia afanye nini? Mzee wangu.
Haleluya.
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 Haleluya. Haleluya. Haleluya. Muso wone na minena duto mrembe. Mrembe kendo. Mrembe nyadidek.
Mrembe.
Furahi na nani?
Yesu.
Sasa mimi nimefurahi na Yesu. Sasa ile kitu imeleta sisi wako, imeleta mzee wetu. Mimi naita yeye mzee wetu.
Sababu yeye ndiye amenipea uongozi ya mzee. Sasa mimi ndio mzee wa Mathare kutoka kwake. Nimefurahi ndio sababu tumeleta yeye na watu wa Mathare, lakini msimpige teke, mpeleke tu polepole. Kama ni teke, heri tuchukue tuende na yeye, ama ni aje? Haleluya. Tumchukue turudi na yeye, ama muone vile atapeleka nyinyi, hata nyinyi mpeleke yeye polepole, si ndio?
Kwa wale walienda shule. Bwana apewe sifa. Jambo la kwanza nashukuru Mungu kwa ulinzi yake mwema. Nimefika kwa Rachar. Amen. Bwana apewe sifa. Nimekuwa Riverside kama mchungaji. Ndio mara yangu ya kwanza kupewa promotion kama chief minister na nimeoa Okok Rachar. So, haleluya. Watu wa Okok Rachar nione kwa mkono. Asanteni sana. Asanteni sana. Watu wangu wa Riverside, Karana ameenda. Karana ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi. Sema tu jina mahali huko.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Evans Omonga na mbarikiwe.
Amen.
Asante. Tumekuwa naye Riverside akiwa karani yangu nikiwa mchungaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu ni Media and Communication katika headquarter akiwa Riverside ni ujenzi, anaitwa Lucas. Mbarikiwe sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Chief Minister tumefanya nayo kazi, Mama Us utaongea. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Ngei, simuwe tu mahali mko. Sitaki niseme tu.
Andakitaja ambe anja Riverside, andakitaja.
Oh, pole pole. Wewe ni mchungaji. Pascal, I recognize you as a mchungaji.
Amen. Amen.
Nimefanya naye akiwa karani yangu.
Amen.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Nikiwa mchungaji, yeye akiwa karani, nikiwa Riverside.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa Ngei ambao nimetembea nayo, Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Ajode ameshaenda. Daniel Secretary na recognize you, Movin, Pamela and Mary. Bwana apewe sifa.
Amen.
Before niende sana, wacha Mama Elisha, kwano kwa lungure niko. Kwano lungure Mama Elisha kata Nyabwana. Nyabwana chung malo imos jo Nyasaye. Ifwa afwa right we koko dok Nyabwana.
Basi haleluya. Haleluya.
Mrembe.
Mrembe kwa jumla mrembe. Mrembe kendo. Ting'nauru badu malo ugona mrembe. Mrembe. Mor. Mor. Mor gi ng'a? Ama mor gi Yesu Kiswahili. Basi mimi nikisimama hapa nimemrudishia Mwenyezi Mungu shukrani kwa ulinzi wake, amenilinda bure bila kulipa chochote. Haleluya. Hata mimi nimefurahi sana nikifika kwa Rachar. Nilishakuja hapa once, sijawahi rudi tena. But leo nimerudi kwa kuleta koo afanye nini? Afanye kazi. Haleluya. Atafanya kazi mkifungua moyo yenu. Haleluya. Mkifungua moyo atafanya, na mkinuna pia yeye pia atafanya nini? Atanuna. Haleluya. Sasa mtanisaidia yeye kulinda yeye vizuri. Tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kazi ya Mwenyezi Mungu inafanywa ukiwa watu wakiwa pamoja. Ndio kazi ifanye nini? Ifanyike. Haleluya. Haleluya. Yada kumor. Abro dogi kona ni ot kudwa. Lazima yeye nirudi na yeye kwa nyumba. Haleluya. Kama nibebe yeye nirudi na yeye. Anyalo ting'e dier ng'e ka to adhi kode. Haleluya. Sina mengi la kusema. Sasa kitu cha ningependa kusema, msaidie kufanya kazi. Hata yeye atafanya kazi mzuri. Juu yeye pia ni mara yake ya kwanza kuwa moderator. Alikuwanga pastor, amedumu sana mpaka Mwenyezi Mungu akasema hii kiti yako ya pastor umefanya nini? Umeshinda. Wacha nikupatie cheo ingine. Haleluya. Sasa kwa upendo wa Mwenyezi Mungu amepewa cheo ingine, moderator. Najua atafanya kazi hapa vizuri. Sina mingi la kusema. Barikiwa. Kwa majina naitwa Helen Akoth, kwa Moderator Moses Odunga. Mbarikiwe.
Haleluya. Haleluya. Wengi wengi hawajuangi si namna hiyo. Anaitwanga Mama Elisha, jina ile anajulikana nayo. Semeni haleluya. Sina mengi la kunena, saa imefika usiku. Watoto wanafanya exam, wanaenda shule. Semeni haleluya. Ukweli ama si ukweli? Sitaki ninene sana, nitasimamisha ma chief minister. Tutazidi kuendelea na kufanya kazi. Pastor ambaye tutafanya nayo kazi hapa amekuwa mzee wangu wa kijiji. Sijui why Mungu amefanya hivyo. Semeni haleluya. Anavaa viatu yangu, mimi navaa viatu ya wiwa bende ruo kode. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo kichwa yangu vile inakuwa gururu gururu ndio ilifanya tujenge Mathare na hii. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Ama si hivyo? Nimekaa tukifanya na yeye kazi na tena Mungu amepanga tukuje tufanye kazi. Bwana apewe sifa. Tutafanya kazi na roho moja tukishirikiana na watu wa Okok. Si namna hiyo? Haleluya. Watu wa Okok, mnatukaribisha. Daka winju mnatukaribisha. Basi tutafanya kazi. Na kila mtu aingie kwa reli ya. Mimi sitagusa reli yako unless uniambie Jatelo saidia mi. Si hata wakati tumekuwa tukifanya unaingia kwa mzee yako, mimi nafanya uchungaji wako. Haleluya. Na hiyo ndio Ukristo na hiyo ndio wokovu. Ma chief ministers. Ere chief matin. Ah, Junior te.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Salamia viongozi, Chief Ministers, Pastors, Mrembe.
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 Mrembe Bwana Yesu.
Mrembe.
Wadada mrembe.
Mrembe.
Mrembe kendo.
Mrembe.
Sasa mrembe.
Mrembe.
Mrembe Bwana Yesu.
Mrembe.
Leo unajua leo ilikuwa ni siku ya furaha kwa sababu Mungu ameleta wakohani wapya pande hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia mimi nilikuwa nimeenda kuchukua kijiti mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na bosi yangu hapo na amekaa karibu na mimi hapa, amenipatia kijiti niendelee na kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikasema kwa sababu hawa wapendwa wawili ni marafiki wangu wa karibu sana, lazima nisiweze kukosa kufika kwa hii sherehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wewe namuitanga super pastor. Namuitanga super pastor. Unajua nilikuwa karani wake.
Amen.
Na ni mtu ambaye tumefanya naye kazi vizuri pamoja na mzee wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambaye mkiingia chini yao hakika mtaona mabadiliko makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, mimi unajua mimi ni rafiki wa Okok Rachar. Mimi nakuwa ama namna gani? Mimi nakuwa rafiki wa Okok Rachar. Naweza tembea siku moja hapa tupige story tuone vile Mungu atakuwa amepanga. Amen. So mimi sina maneno mengi, ile jambo nasema tu kwamba watu wa Okok Rachar, mnapoletewa kohani, hao ni makohani. Jinsi Biblia imesema katika Waebrania 5 kwamba mletewa kohani anachaguliwa kati yenu kwa ajili ya kuwakilisha mambo yenu kwa Mungu.
Kwa Mungu.
So tayari Mungu amewaletea makohani kwa kukuja kufanya kazi mahali hapa, muwapokee na mshirikiane nao vizuri ili kazi ya Mwenyezi Mungu isonge mbele. Barikiwe sana. Majina yangu Reverend Justus Ochieng Makoha, nikiwa Chief Minister Embakasi East.
Amen.
Karibu niseme Dagoretti South. Embakasi East ambaye ni kule Kayole.
East.
Barikiwe sana.
Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Viongozi wote, jambo.
Jambo, jambo.
Jambo kwa furaha.
Jambo.
Bwana Yesu matin. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wengine wamechoka. Ukisikia watoto wanapiga kelele, time imefika. Time kama. Ya ye move. Weka mkono namna hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha kuniangalia na macho hiyo. Weka mkono namna hii, mrembe urute.
Amen.
Othimu. Sina mambo mengi, lakini just one word. Uende nayo nyumbani. There is power in time. Kuna nguvu kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisema hii mahali, narudia hapa Okok Rachar. There is power of time.
Stop wasting your time kwa vitu ambazo hazi add value katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stop wasting your time kwa nini?
Vitu ambavyo
Stop wasting your time or your life. Wacha nifanye niseme namna hii. Your life is on a timer. Stop investing your time on things that don't add value to your life.
Your life.
Si inafanyika? We are always wasting time kwa mambo ambayo haisaidii maisha yetu. So ndio maana ninasema umepewa wakati na Mwenyezi Mungu. Wakati ambao umepewa na Mwenyezi Mungu unamfanyia Mungu nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Sababu kumbuka clock ya Mwenyezi Mungu inafanya tick tock, tick tock. At the end of the day, time ambayo Mungu amekupatia katika ulimwengu huu umefanyia nini? Umetumia kwa kugossip? Umetumia kwa kutukana? Umetumia namna gani time yako? Umewekwa kwa purpose fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumia wakati wako mzuri mzuri, uje ukasimama siku ile katika ufalme ukisema haleluya.
Mzuri.
Mungu wa Israeli awabariki.
Amen.
Mimi sina mahali ninaenda, bado nina hang, lakini kazi ya Mungu inafanya nini?
Iendelee.
Inaendelea. Reverend Victor Uma, Co-Treasurer, Nairobi County.
Amen.
Mungu wa Israeli awabariki.
Asante.
Haleluya.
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 Haleluya. Mrembe. Mrembe. Mrembe.
Haleluya.
Haleluya.
Mine kaachiel gi wuone gi jotelo te mrembe uru.
Mrembe.
Mrembe kabisa.
Mrembe.
Mrembe mrembe.
Mrembe.
Ya kwanza nawapigia shukrani. Asante sana vile mlinisaidia Riverside. Mungu wa Israeli awaongeze na awaongeze.
Amen.
Maiti imeenda nyumbani na imeshazikwa. Asanteni sana kunishika mkono.
Amen.
Mungu awabariki. Haleluya.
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 Ya pili nimeleta vijana wawili, watoto wangu. Haleluya.
Haleluya.
Pastor alikuwa Riverside, akikuja hapa nimelia juu yeye ndio tulikuwa tunatembea tukitoka Riverside tuko wawili tukienda. Ananisindikiza paka kwa gari. Nimebaki peke yangu. Haleluya.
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 Samuel ni kijana yangu kuanzia utoto mpaka akakuwa mkubwa, ni kijana yangu. Mumlinde mzuri. Hata maneno ya Mwenyezi Mungu inakuanga huku. Hata nyinyi mnahubiria hao makuhani. Juu mtoto anaweza kukuambia, "Madhe, wacha nikuambie." Ukitoka mkali hautajua chenye mtoto anataka. Hata nyinyi mtoe injili ili hao wapokee. Haleluya.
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 Nyinyi mmepatiwa makuhani. Kitu hujui, uliza hawa wameapishwa. Uliza hawa wakongwe ndio uendelee na maisha yako. Haleluya.
Haleluya.
Imeandikwa kwa Biblia, ulimi ni kitu kidogo na inachoma. Biblia ingine imesema upendo. Mmependana wana wa Israeli, mmewachia ulimi ya kuongea mpaka mnaongea matope. Haleluya.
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 Tumewacha sherehe za Israeli, tunatembea na zetu. Juu kwa matanga ama kwa sherehe tukiwa nje, nabii atabiriangi maneno. Na juzi niliona hiyo, mnaweza kufanya adui aingie ndani yenu na waue yote. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amen.
Kwa majina ni Wilfrida Onyango. Kwa yangu ni mhubiri Mathare. Mimi nilikuwa mhubiri Mathare, mimi ni Chief Minister Riverside, Western Sub County.
Amen.
Asante.
Haleluya.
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 Madhabahu ya Kristo.
Mrembe. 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 Mrembe.
Haleluya.
Haleluya.
Kana ya Kristo. Mlembe bosi.
Mlembe.
Mlembe cha Yesu. Mlembe cha leo. Haleluya. Mimi pia namshukuru Mungu wa Israeli ambaye ametuweka hapa kwa ajili ya siku ya leo. Kulingana na saa ni salamu. Mafunzo na mambo mengine tutarudi kwa nafasi. Haleluya. Majina ni Esther Kino Adera nikiwa Chief Minister Molo. Nimekuja huku kwa ajili ya hawa watoto wangu wawili. Sijui niwaite wote vitinda mimba. Sababu huyu naitanga kitinda, kitinda ingine ni huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watoto ambaye wanafanya kazi ya Mungu. Watu wako mna bahati kwa sababu ya hawa watoto. Vile nimesikia mwingine akisema mkiingia ndani yao hakika watafanya kazi nzuri. Haleluya.
Haleluya.
Hata anayeenda pia ni msichana yangu. Wote nimekuwa nao, nimekuwa Mathare nikiwa kwanza, nilikuwa Ngei nikiwa pasta, nimefanya naye kazi. Nimeenda Mathare tena nikampata huko, ule akiwa mzee kijiji, huyu akiwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya kazi mzuri pale. Hata nilipotoka nisikia jina langu ikiitwa baadaye siku ya baraka, nikajua kumbe kuna kitu niliwacha nyuma. Haleluya. So hiyo ndio kazi ya Mungu, na vile tumewalete tena, mwalinde vizuri, mfanye kazi nao. Bwana Yesu asifiwe. Pana masengenyo, watu wa Mungu wanapendana, watu wa Mungu masengenyo tumetubu wa Israeli. Ukiona neno mbaya unamwendea, unamwambia hapa sisi tunafaa. Si unaona ni wageni. Wacha masengenyo, hautaona uso wa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri sitawachosha na mengi, majina nimesema. Mungu wa Israeli awabariki.
Madhabahu yetu imekaliwa Kokoani, Minister ndugu yangu Pastor Samuel hapa na mjambo nyote, mjambo tena, mjambo ya baraka. Haleluya.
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 Mjaa mama bila hatuwezi. Mrembe wa mama, mrembe ya furaha, mrembe ya baraka.
Mrembe. Mrembe.
Hey. Yake mjambo. Pastor wewe. Mrembe nyote.
Mrembe.
Hey, mrembe ya furaha. Mrembe ya siku ya leo.
Mrembe.
Nafikiria kwamba sitaki kuongea sana. Leo nilisema hata kama nitapata mmefunga mlango hii, nitafika niambie Mungu nimefika kwa Rachar wamefunga. Bwana asifiwe. Sio uongo. Mimi niko tofauti sana. Mimi niko tofauti. Nilisema hata kama wamefunga namna gani? Nitafuta na mtu wa pikipiki nimwambie niko dakika mbili niende wapi kwa mlango. Nisema Mungu, hapa imetumwa chifu ambaye rafiki yangu tuseme wewe Anunga na Pastor Samuel wametumwa hapa. Mungu apatie nguvu na ujasiri wa kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Jambo la muhimu tumetuma kuhubiri. Sio maneno mengine. Kama ni kupajuka, mimi najua kupajuka. Ingekuwa kwa kilabu huko nipajuke na nitoke. Haleluya. Lakini Mungu ametuchagua tufanye kazi yake. Haleluya. Kwa hivyo jambo la muhimu waumini wapo Okok Rachar. Mmetumiwa hapa viongozi. Na mkilinda hawa na muingie ndani yao na pia waingie ndani yenu, mtabarikiwa. Haleluya. Kwa hivyo jambo la muhimu, msimame imara, muweze kufanyia Mungu kazi bila mambo mengine kidogo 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 kidogo. Hiyo haipeleki mtu mahali. Lakini mkisimama imara kwa kazi ya Mungu, kuna baraka ambayo Mungu ameandaa kwa ajili yenu. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana. Mimi ni mhubiri wa Nairobi County na niko chief minister wapi? Mathare Sub County. Leo hii niko na pia ndugu yangu Mako. Simama baba. East, haleluya. Kwa hivyo leo hii mmempea kijiti wapi? Embakasi East. Sasa kuanzia leo hii ukinitafuta utafutia wapi? Mathare Sub County. Haleluya. Kwa hivyo hata hapo leo kuna kibarua kati yangu na Ngei yule ambaye anayeingia usuda. Ambao ni Chifu Victor. Kwa hivyo upendo ujipange kwa Bwana asifiwe. Kama mko hapa Mathare, mko hapa Mathare. Hebu tu mkono. Mko? Makofi. Kwa hivyo Chifu tena njoo mapema kule na kukaribisha uhubiri Injili. Na mimi uko Mathare uniachie, mimi pia nihubiri. Si Mungu awabariki. Chukua jina langu. Right Reverend David
Kumalizia kwa sababu muda imeenda. Oh, Chief Paul Odero. Umebaki? Salamia, salamia.
Yaani mkubwa wao.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya Bwana mrembo.
Amen.
Mrembe tena.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha nisalamie kijana yangu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na wao wote Mathare. Huyu akiwa pasta wangu na huyu ni mzee kijiji. Na nilimwambia siku moja ya kwamba hapa Mathare uko hapa kufanya training. Na ufanye training vizuri kwa sababu very soon utatoka hapa. Ujifunze namna ya kufanya kazi na wengine.
Ya wengine.
Na nikamwambia nitakapotoka hapa Mathare, nitaomba Mungu tutoke na wewe. Ni mtu mzuri, namjua vizuri. Bwana asifiwe. Karibu sana. Sina mengi, mmekaribishwa. Nimeona Mathare yote imejaa hapa na ngei, hata watu wamekaa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Furaha kuu. Mungu awabariki sana kwa kulea.
Amen.
Nikiwa kwa safari on Sunday naenda
Malay.
Embakasi. Inaenda Embakasi? Embakasi South. Sunday nitaenda huko, nitapitia mahali nikienda huko. Mbarikiwe.
Amen.
Asante sana. Nasikia nimeanza kusema right Lord. Sasa nakuja. So nimesema ni asante. Reverend Margaret.
Akupale.
Ako wapi? Na watu wa Okok Rachar. Nyinyi ndio tunawangoja sasa, ndio mkuje mmalizane na chief, alafu tutapea kuhani hapa atusalamie, alafu atumalizie tu. Watu wako ama hakuna salamu? Watu wako, hata mimi niko hapa, mniangalie kwa macho mzuri, msiniache bure. Chief, bedi, kile ni nini? Pastor. Oh, pastor. Wote wawili.